Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi tayyibin radiyallahu anhum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tunaendelea katika darasa letu la Arbaina An-Nawawi. Ni kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah, kitabu ambacho kina hadithi 42. Tukiwa tunakwenda katika kipindi cha 41 katika kitabu cha Arbaina An-Nawawi, tunaianza hadithi ya 26. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, al-hadithu as-sadisu wal-ishrun. Akhraja al-imamani al-jalilan al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah fi sahihihima. An Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi al-Mukanna bi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa, wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa, wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, wa bikulli khutwatin tamshiha ila as-salati sadaqa, wa tumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya 26 katika kitabu chetu cha Arbaina an-Nawawi, hadithi ya 26 kipindi cha 41. Tunakwenda kipindi cha 41. Imamu an-Nawawi rahimahullah anasema, Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila mfupa ulio katika mwili wa mwanadamu unatoa sadaqa. Kullu yaumin tatlu'u fihi shams, kila siku inayochomozewa na jua, kila mfupa uliomo katika mwili wa mwanadamu unatoa sadaqa. Na mwanadamu ana mifupa 360. Kuna mikubwa inayojulikana na midogo, na mingine hata madaktari hawaijui, anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, sasa hii mifupa mnaifanyia inatoa vipi sadaka? Mtume akasema ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kupatanisha watu wawili waliozozana, wamekosana, wamegombana, umejua ugomvi wao ama wamekuomba wewe wao wenyewe, ama umeombwa upatanishe, una nafasi na ruhusu, mazingira yanaruhusu, basi kuwapatanisha watu wawili unapata thawabu za kutoa sadaka. Watuinu rajula, na kumsaidia mtu. Watuinu rajula, na kumsaidia mtu ambaye anahitaji msaada, sawa. Ukamnyanyulia kitu katika mnyama wake, kwa wakati ule ndio ilikuwa magari yao. Fatahmiluhu alaiha, yani ukamsaidia mtu ukamweka juu ya chombo. Kwa mfano ni mtu mzima, ukamnyanyua juu ya farasi yule ama punda ama juu ya ngamia, akaweza kumsafirisha, ni sadaka. Hivi sasa tuna magari, tuna bodaboda, tuna bajaji, sawa, tuna ndege, tuna treni. Haya, Mtume akasema au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa, ama ukachukua mzigo wake Labda alikuwa na mzigo ule, ukaunyanyua ule mzigo ukamsaidia, ukamwekea juu ya kile chombo cha usafiri, unapata thawabu za sadaka. Mtume akasema wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Maneno yako mazuri yatapelekea yule unayemwambia ama anayasikia akafanya jambo jema kwa sababu ya yale maneno, ni sadaqa. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila sala sadaqa, kila hatua moja unayotembea kwenda kusali ni sadaqa. Watumitu ladha ani tariqi sadaqa, na kuondoa vitu vinavyokera njiani, uchafu ama vitu ambavyo vinaweza vikawadhuru watu. Kwa mfano, umekuta kipande cha chupa ukakisogeza barabarani kikaenda pahala ambapo watu hawatokanyaga, wakitoa dhuru. Ama umekuta ganda la ndizi, ama umekuta ganda sijui la nini ukasogeza, ama umekuta kuna kohozi, astaghfirullah, subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi. Kuna mchanga pale, ukachukua kwa mguu wako ukachukua ile mchanga ukalifunika, ile ni sadaka. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anaanza maneno kuyachambua hichi kitabu. Mwanafunzi mwenzangu ambao tunasoma pamoja hii 40 an-Nawawi, Sheikh Uthaymeen akasema kullu sulama, akasema as-sulama, sulama ni nini? Hiyal mafasilu, ni mifupa inayounganisha mfupa na mfupa. Waqila, akasema maana nyingine sulama al-idhamu, ni mifupa. Akasema wal maana wahidun la yakhtalif, maana ni moja, haina tofauti. Lianna kulla adhmin mafsulun anil akhar, sababu kila mfupa mmoja umetenganishwa na mwingine kama alivyoiumba Mwenyezi Mungu. Bifasilin, kwa kitenganisho kingine cha mfupa. Fa innahu yakhtalifu anhu fi shakli, mifupa iliyopo katika mwili wa mwanadamu inatofautiana namna alivyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil quwwati wa fi kulli al-umur, mifupa inatofautiana. Kuna mifupa ambayo inafanya kazi kubwa sana kumsaidia huyu mwanadamu aweze kuendesha mambo yake, na kuna mifupa ambayo ina nguvu za kawaida. Wa hadha min tamami qudratillah. Sheikh Uthaymeen anasema hii ni kuonyesha ukamilifu wa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema falaisa dhira'u kal'adudi, yani dhiraa haiwezi kuwa kama adud, sawa? Hii hapa haiwezi kuwa kama hii, haiwezi kuwa sawa sawa na hii hapa. Akasema walaisatil asabi'u kalkuffi, na vidole haviwezi vikawa sawasawa na kiganja au kalkafi, samani kalkafi, walaisa alasabi'u kalkaffi, vidole haviwezi kuwa sawasawa na kiganja. Fakullu ma fusila an ghairihi min al'idham falahu mizatun khasa, kila mfupa unaotenganishwa na mfupa mwingine una kazi yake maalum. Walidhalika, kwa sababu hiyo ndiyo maana Mtume akasema ala kulli sulama sadaqa, kila mfupa unatoa sadaka, kwa sababu mfupa uliopo kwenye mkono unafanya kazi kusaidiana na mfupa mwingine huenda uliopo katika mguu, mpaka yule mwanadamu anaweza kufanya jambo. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema hivi, mtazamaji wa Kishki TV, sikiliza hii hadithi. Anasema wajaa fi sahihi Muslim, imethibiti hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, anna sulama, kwamba hakika mifupa ya mwanadamu mwilini mwake 360 mafsalan, ni mifupa 360. Akasema Sheikh Uthaymeen, hakadha, maelezo haya jaa fil hadith, yamethibiti katika hadith, watib, madaktari wanathibitisha hilo, watibu lhadith, na tiba ya kisasa, yuwafiqu hadha, inafikiana na hili. Subhanallah, mimma yadullu, subhanallah, utakasifu ni wake. Sheikh Uthaymeen anasema mimma yadullu, haya yote yanathibitisha ala anna risalata nabii sallallahu alayhi wasallam haqqun, kwamba hakika utume aliyopewa Mtume Muhammad ni utume wa kweli. Kwa hiyo kila mwili wa mwanadamu una mifupa 360 kama ilivyo katika hadithi katika Sahihi Bukhari, samahani, katika Sahihi Muslim hadithi 1007, sahaba aliyosimulia ni sahaba Mama Aisha Sahabiya radhiyallahu anha. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akaja akasema, wa qawluhu kulla yawmin tatlu'u fihi shams, aliposema kwamba kila siku inayochomozewa na jua, yani Sheikh Uthaymeen akasema ina maana Mtume alikusudia hivi, kulla yawmin yusbihu ala kulli udwin, kila siku inayopambazuka kwenye kiungo cha mwanadamu, min a'dhaina, katika viungo vyetu, sadaqa, inatoa sadaqa. Akasema ai 360 fil yawm, 360 fil yawm, yani ni kwa siku matendo 360. Akasema fayakunu fil usbu, maana yake ni kwamba huyu mtu atakuwa ametoa sadaka kwa wiki mara 2520, ametoa sadaka kupitia viungo vyake. Ndugu yangu Muislamu, mikono yako imeshika sehemu za halali, mikono yako imemshika mtu wa halali, mikono yako imeshika kitu cha halali, miguu yako imekwenda pahala pa halali, mwili wako umegusana na mtu wa halali, ngozi yako imegusana na mtu wa halali, macho yako, masikio yako, kuanzia wewe na mimi. Ina maana hii ni ibada ambayo inatusubiri sisi. Sheikh Uthaymeen akasema lakin min ni'matillah, lakini miongoni mwa neema za Allah, anna hadhihi sadaqatu ammatun fi kulli alqurbat, kwamba hizi sadaqa ambazo zinafikia kwa wiki ni 2520, kwamba ni kwa kila kheri yoyote. Fakullu alqurbati sadaqa, kila jambo mtu atakalolifanya na kumkurubisha kwa Allah ni sadaqa. Wa hadha shay'un laysa bisa'bin ala al-insan, hili ni jambo ambalo sio gumu kwa mwanadamu. Maadama kullu qurbatin sadaqa, kwa muda ambao kwamba kila anavyojikurubisha kwa Allah ni sadaqa. Akasema fama aisar an yuaddi al-insanu ma yajibu alayhi, ni wepesi gani mwanadamu anatakiwa aweze kutekeleza yale ambayo ni wajibu kwake. Sheikh Uthaymeen akasema thumma qala sallallahu alayhi wasallam, bado anaichambua hadithi ya 26, anasema thumma qala sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume akasema ta'dilu baina ithnaini sadaqa, ay tafsilu bainahuma, unapatanisha kati yao, imma bisulhin wa imma bihukmin, ima kwa suluhu ama kwa kuhukumu. Wal aula al-adlu bisulh, na iliyokuwa bora ni kuwapatanisha kwa sulhu. Idha amkana, ikiwa inawezekana. Ma lam yatabayan lirajul, kwa muda ambao haijambainikia huyu mtu, anna alhukma li ahadihima, kwamba hukumu ni ya mmoja wao. Fa in tabayyana anna alhukma li ahadihima, ikiwa imethibiti kwamba hao anayotaka kuwafanyia suluhu wamegombana, lakini kati yao haki ndiyo yake, haruma sulhu, ni haramu kufanya suluhu, kwa sababu midhali huyu ndio mwenye haki yake na ushahidi upo kwamba haki ni yake, apewe haki yake. Lakini mnafanya suluhu wakati haki inajulikana ni ya nane, hiyo sio suluhu. Sheikh Uthaymeen akasema hivi, na nukuu maneno ya Sheikh Uthaymeen, unaweza ukalaumu. Akasema wa hadha qad yafaluhu ba'du alqudati, haya yanaweza yakafanywa na baadhi ya makadhi. Yuhawilu, anajitahidi, an yusliha, kuweza kupatanisha, maa ilmihi, pamoja na kujua kwake fika, anna alhaqa maa almuddai au almuddai alayhi, kwamba haki ni ya huyu mtu ambaye anayedai. Ameshajua kabisa kwamba haki ni ya huyu, lakini anajifanya huyu kadhi kama anataka kupatanisha. Haya ni maneno ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Akasema wa hadha muharramun, hili ni jambo limeharamishwa. Umeshajua haki ni ya fulani, apewe haki yake, hata kama huyu atasema kwamba mnampaje haki, lakini midhali ushahidi upo na ukweli umethibiti kwamba haki ni yake, hapo hakuna suluhu. Kilichopo hapo ni mwenye haki apewe haki yake. Liannahu bilislahi la budda an yatanazala kullu wahidin amma ddaahu fayuhalu bainahu wa baina haqihi. Liannahu bilislah, kwa sababu ya kufanya suluhu lazima kila mmoja Atasamehe kwa yale ambayo aliyokuwa anadai. Kwa hiyo aliyokuwa analitetea na kudai kwamba ni lake, kwa hiyo itakuwa ametenganisha kati yake na kati ya haki yake. Idhan Sheikh Uthaymeen akasema, kwa hiyo al-adlu baina ithnaini bisulhi au bilhukmi yakunu sadaqa, kupatanisha kati ya watu wawili. Idhan al-adlu, kufanya uadilifu, baina ithnaini, kati ya wawili, bisulh, kwa kufanya suluhu, au bilhukm, au kwa kuhukumu kwamba haki ni yako, sadaqa. Lakin in alima anna alhaqa li ahadihima, atafanya hivyo ikiwa atajua kwamba haki ni ya mmoja kati yao, anajua. Fala yuslih, asipatanishe, bal yahkumu bilhaqi, ahukumu haki, kwamba jamani, baada ya kupata ushahidi wa kutosha na kuwauliza nyinyi wenyewe, tumepata vyanzo vya uhakika, haki ni ya huyu, anapewa huyu. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, watuinu rajula fi dabbatihi. Sheikh Uthaymeen akasema ai ba'iruhu au ba'irahu mathalan tahmilhu alaiha, yani kumsaidia mtu kwa mnyama wake. Hapa alizungumza kama mnyama, lakini kwa gari hivi sasa, kwa mfano unamuona mtu mzima, sawa, ni mama mtu mzima au baba mtu mzima au mtu yoyote, unajitahidi kumsaidia, unampandishia kwenye gari, ile ni sadaka, ni ibada ndogo sana, lakini ina fadhila kubwa sana, sawa. Akasema idha kana la yastati'u an yarkaba, ikiwa yule unayemsaidia hawezi kupanda, yani kutokana na utu uzima, yani utu uzima, ama ana maradhi ama ana ulemavu, na wewe upo pale unamuona, kwa mfano anapanda ngazi, sawa, anapanda ngazi ama anataka kukalia kitu msikitini, sawa, kuna kiti kipo msikitini anashindwa kukifungua, ama unamuona anapanda zile ngazi, labda anakwenda kutawadha ama anatoka kutawadha ndio anapanda, wewe ukamsaidia, ile ni sadaka. Ai tahmiluhu anta, unambeba wewe, unamsaidia wewe, watadau ala rahli, na ukamweka juu ya kile chombo cha usafiri, ni sadaka. Mtume akasema au tarfau lahu alaiha mataahu, ama umnyanyulie mzigo wake. Mataahu ma yutamattau bihi fi safari, ni kitu ambacho yule msafiri anaburudika nacho, kinamsaidia. Akasema min taamin, chakula, wa sharabin, na kinywaji, wa ghairiha. Lakini ukigundua kwamba yule bana kile alichobeba ni pombe, na una uhakika kweli ni pombe, pamoja na kuwa hawezi, lakini unajua kwamba ni pombe na anataka kuingia kwenye gari, lakini ule mzigo umemshinda, ni pombe au ni kreti za bia, achana nazo, sawa. Haya, tahmiluhu ala albair wa tarbutuhu hadha sadaqa. Sheikh Uthaymeen akasema walkalimatu tayyibatu sadaqa. Tukirudi hapo, kwa mfano umeshamsaidia, sawa, umemwona mtu mzima ukamsaidia ule mzigo, lakini umekuja kugundua baadaye kwamba ule mzigo uliomsaidia kulikuwa kuna kitu cha haramu ama ni pombe, huna dhambi kwa sababu hukujua kwamba ni dhambi, yani yule mle ndani amebeba kitu cha haramu, wewe hukujua, na ni kweli hukujua, lakini umemsaidia tu kwa kwamba Uislamu unafundisha kuwasaidia watu ambao wamezidiwa na jambo fulani, wewe huna dhambi. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema walkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaqa. Akasema sawa kalimatun tayyiba, neno zuri, sawaun tayyibat fi haqqi llah, sawa sawa lile neno ni neno zuri katika haki ya Allah, katasbih, kama kusema subhanallah, wa takbir, kusema Allahu akbar, wa tahlil, na kusema la ilaha illa Allah, au haqqu nnas, au ni haki za watu, ka husni lkhuluqi, kama kuwa na tabia njema kwa watu. Ukiwa na peke yako unakuwa na tabia njema, ukiwa na mbele ya watu unakuwa na tabia njema, yani mwenendo mzuri, maingiliano yako na watu, basi ni sadaka. Mtume akasema wabikulli khutwatin takhtuha ila sadaqa, ila salati sadaqa, na kila hatua ambayo utakayoitembea kwenda msikitini ni sadaka, ni sadaka. Kila hatua moja Utakayoitembea kwenda msikitini, kwa mfano unatoka dukani kwako muda wa swala, hatua unatoka dukani kwako au ofisini kwako ama kazini kwako ama shambani kwako ama unatoka shuleni kwako, yani ama uko pale pale kazini, lakini unakwenda sehemu ya kutawadha ama unakwenda sehemu ya kusalia, ni sadaka kila hatua moja. Sheikh Uthaymeen akasema sawaun ba'udatil masafatu am qasrat, sawa sawa masafa ni mbali, unakokwenda ni mbali ama ni karibu. Wa idha kana qad tatahhara fi baiti, lakini huyu mtu ikiwa alitawadha nyumbani kwake, wa kharaja ila sala, na akaenda kusali, la yukhrijuhu illa sala, hakuna sababu iliyomtoa kule nyumbani kwake ama ofisini kwake ama shuleni kwake isipokuwa ni kwenda kusali. Lam yakhtu khutwatan, hatonyanyua hatua ya mguu na hatua nyingine, illa rafaa Allahu lahu biha daraja, Allah anamnyanyua daraja, wa hutta anhu biha khatia, na anafutiwa dhambi. Kwa mfano mtu ametawadha nyumbani ama umetawadha ofisini, kwa mfano unakwenda kazini kwako. Chukua mfano, nitoe mfano wa haraka haraka. Chukua mfano, kwa mfano msikiti ule wa Ibadhi pale mjini, msikiti wa Ngazija pale mjini, msikiti wa pale Kitumbini pale, sawa, kwa Alhabib Sharif pale, au msikiti mwingine pale, msikiti wa Sunni pale. Umetawadha ofisini kwako labda, baada ya kutawadha unakwenda msikitini pale, ni sadaka. Yani kila hatua moja utakayotembea ni sadaka. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema fayaktasibu shay'aini, hapa anachuma thawabu mbili au mambo mawili. Kwanza, rafa daraja wa hatta alkhatia. Kwanza, aliyetawadha nyumbani anakwenda msikitini, baada ya kutawadha nyumbani anapata fadhila mbili. Kwanza, anapata heshima, anatukuzwa kwa Mwenyezi Mungu. Malaika siku hiyo wanajua fulani amepandishwa daraja. Allahu akbar! Kitendo cha kutawadha nyumbani na kwenda msikitini. Ama fadhila ya pili, anafutiwa madhambi. La ilaha illa Allah. Hapa kuna masala, hapa kuna masala. Masala yenyewe ni ipi? Sheikh Uthaymeen akasema waqad istahabba ba'dhu alulamai rahimahumullah an yuqariba alinsanu khutuwatihi idha dhahaba ila almasjid, kwamba wamesema baadhi ya wanachuoni Allah warehemu, kwamba inatakiwa mtu atembee hatua ndogo ndogo anapokwenda msikitini ili fadhila ziwe nyingi. Sheikh Uthaymeen akasema walakin hadha istihbabun fi ghairi mawdhihi, hii sunna waliyosema ni sunna kutembea mtu kidogo kidogo kwenda msikitini si pahala pake, wala dalila alaihi, wala hapana dalili. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume lamma akhbara, aliposema bikulli khutwatin yakhtuha ila sadaqa, kwamba kila hatua moja atakayotembea mtu kwenda msikitini ni sadaqa. Lam yaqul, Mtume hakusema falyadnu ahadukum min khutuwatihi, atembee hatua za karibu karibu katika hatua zake. Walau kana hadha amran maqsudan mashruan labayanahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ingelikuwa hili jambo, ingelikuwa amri hii kwamba imetajwa kisheria, basi Mtume angebainisha. Walakin, lakini la yubaidu lkhuta qasdan, asitembee hatua kali kwa makusudi, wala yudniha qasdan, wala asitembee taratibu, yani kati ya kutembea haraka na kwenda kidogo kidogo, awe kati kwa kati. Bali yamshi ala adatihi, atembee mwendo wake wa kawaida. Masala nyingine, wa hadha nadhiru qauli ba'dhihim, masala hii inafanana na maneno ya baadhi ya wanachuoni wamesema, yustahabu liman dakhala almasjida, ni sunna kwa mtu aliyeingia msikitini, an yanwiya al-i'tikafa, an yanwiya al-i'tikafa, alete nia ya kukaa itikafu, muddata lubthihi fihi, kwa muda wa kukaa kwake mle msikitini. Akiingia tu aseme nanuia kukaa itikafu, liyahsula lahu intidharu salah wal i'tikaf, ili apate fadhila kwanza za yeye kitendo cha kusubiri kusali na itikafu. Sawa. Mithalu dhalika, Mfano wake, mfano wa hili, Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema hadara al-insanu ila al-masjid, mtu amekuja msikitini, tena msikiti wenyewe Masjidul Jami, msikiti wa jamaa. Fi saati al-ula yawm al-jumaa, amekuja saa ya mwanzo, yani amekuja mapema. Qalu, wakasema yambaghi an yanwiya al-i'tikafa, inabidi huyu alete nia itikafu, muddata lubthihi, kwa muda wa kukaa kwake, liyahsula lahu thawabu al-i'tikaf, ili aweze kupata thawabu za itikafu, wa thawabu intidharu sala, na thawabu za kusubiri swala. Wa hadha fi ghairi mahalihi wala sihhata lahu. Sheikh Uthaymeen anasema hapa si pahala pake wala hakuna usahihi wa hayo. Liannahu law kana hadha amran mahbuban ila Allah wa mashru'an fi lislam, kama ingelikuwa ili jambo kwamba mtu amekwenda msikitini mapema anuie nia kukaa itikafu ili apate fadhila za kusubiri swala, labayanahu nabiyu sallallahu, mtume angelibainisha. Akasema Sheikh Uthaymeen, waqad takallama ala thawabi man raha fi saati alula, wameshapata kuzungumza thawabu za mtu ambaye anakwenda saa ya kwanza, saa ya pili, saa ya tatu, ya nne na ya tano. Walam yaqul linnas, na mtume waqad takallama, na mtume amepata kuzungumza hadithi kwamba mtu anayekwenda saa moja anakwenda hivi na hivi, hakusema kuambia watu kwamba leteni nia itikafu muddata lubthikum fil masjid, kwamba muda wa kukaa kwenu msikitini. Fahadha mimma yastahsinuhu ba'dhu ulama, haya ni mambo ambayo wanachuoni wamesema ni sunna tu, walakin la yutafattan, lisichukuliwe uzito hivyo, anna istihbaba shay, kwamba kukifanya kitu sunna, yuqarribu bihi linsanu ila Allah, kitamkurubisha kwa Allah, biduni aslin, pasina kuwa na asili na chimbuko la dalili, yutabaru bid'a la sihhata lahu, kisha hilo litachukuliwa kwamba ni uzushi, halina dalili. Kwa hapa tuishie hapa ya sehemu yetu ama kipindi chetu cha 41 mpaka tutakapokuja tena kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kukutana katika sehemu yetu ya 42. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.